Bwana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Ukisikia huu mdundo bwana, akili yako inakuelekeza kabisa kwamba ni time ya Instagram package kutoka CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, enjoy your day. Kama ni kwa mara ya kwanza leo unatufuatilia kupitia akaunti yetu ya Instagram, akaunti yetu ya YouTube, pale Facebook tunatumia CMB Bright TV. Usiache kusubscribe channel ya kwetu ili uwe karibu na huduma kabisa ambazo ziko bora zaidi. Bana, kama uko sawa na una malazi hapa na pale, hakikisha kwamba unaendelea kupiga goti na kumwambia Mungu asante kwa kunikumbuka juu ya maradhi ambayo umenipitisha nayo, ila usiniache kwenye hali hii. Najua kwa upendo na huruma zako ushindwe kunifanya niwe na nafuu zaidi, ili niendelee na utaratibu wa kupambana. Sasa leo kwenye Instagram package tunayo taarifa na mimi nimeona zo mbaya. Kwa nini nisisome bwana? Kwa nini nisipeleke kupitia Instagram package iwe kama taarifa, huenda ikamfikia Diamond Platnumz ambaye ndo mkurugenzi wa Wasafi Festival, mkurugenzi wa Wasafi Media. Sasa hii imekaa hivi. Kwanza kabisa uongozi na wafanyakazi wa CMB Bright TV, ukiacha audio production ambayo iko chini ya Ruta Generals, wakina ya Mungu, director Mkorea, mkurugenzi na wengine kibao ambao wanaifanya CMB Bright TV inaendelea kuwa poa. Tunakupa maua yako Diamond Platnumz kwa kuileta tena Wasafi Festival 2023. Hongera kwa hilo kaka mkubwa Diamond Platnumz. Tamasha hili lina manufaa makubwa sana kwa wasanii na katika jamii pia. Wasanii wanapata nafasi ya kupeleka huduma zao za kiburudani kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Hili limekaa sawa, wala halina mbambamba, lakini kubwa zaidi inahitaji uongozi wa Wasafi Festival ambao wanasimamia hizo show watueleweshe bwana mashabiki zao kutoka CMB Bright TV ndani ya chimbo jipya kabisa la Instagram package. Watuambie bwana, hivi kibongobongo ukiachana na mwanadada Zuchu hakuna msanii mwingine wa kike ambaye anafanya vizuri? Majibu nayo wewe ambaye unaitazama CMB Bright TV. Kwa nini tumekuja na hili? Tumeona bwana kule Mtwara list ya wasanii ambao waliperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival wengi walikuwa ni mamen men, alafu kwa dada zetu huku alibaki Zuchu tu. Bado narudi pale pale kwamba wadada wengine hawapo ambao wangeweza kutawala jukwaa na kurudisha burudani kwa wakazi wa Mtwara, lakini tulikaa kimya tukajua kwamba show ya Ruangwa huenda pia listi ikawa tofauti kidogo, lakini listi ni ile ile kama ambayo iliperform Mtwara. Tumeona zoo mbaya. Sasa tumerudi na maswali kwa Diamond Platnumz na viongozi ambao wanasimamia Wasafi Festival. Mwaka 2019 Wasafi Festival ilikuwa vizuri na Gigman alipata nafasi, Amber Lulu na baadhi ya wasanii wa kike waliperform pale 2019 kwenye Wasafi Festival. 2023 kule Mtwara ni Zuchu pekee kwa upande wa watoto wa kike. Hii tumeona tuvunje ukimya, lakini tukaenda mbali zaidi kwamba tukaona tukikaa pia kimya, mashabiki wa Ruangwa na mashabiki ambao wanasubiri Wasafi Festival kwenye mikoa ya kwao tutakuwa hatujawatendea haki, kwa sababu hatujakisema kile ambacho wanataraji sisi kama media tukifikishe kwa Watanzania. Nilikataa kuliongelea ili mapema sana baada ya show ya Mtwara kule, nikasema acha nisubiri show inayofuata kule Ruangwa watakuwepo, lakini hawakuwepo kabisa. Diamond Platnumz, kuna dada kibao anafanya vizuri, kuna Zai Cute, Angela Gigmane, Amber Lulu, Ruby, Abigail Chance, Mimi Mars na wengine wengi. Kwa nini tusiwape nafasi kwenye majukwaa ya Wasafi Festival? Au gharama za kuwachukua ni juu kuliko Zuchu? Mimi sina imani hiyo. Naamini baada ya show ya Ruangwa, next show ya Wasafi Festival tutakuwa na wadada kibao ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi kibongobongo ukisikiliza top 20 ya wadada ambao wanafanya poa, uache kusikiliza kazi za Maua Sama, Avina, Gigmane, Amber Lulu na wengine kibao, akina Nandi, vitu kama hivyo. Kuna yule pia Yami, sijui tunaelewana vizuri. Sasa kila sehemu Zuchu, mimi naona kama tunamchosha mapema hivi. Hii hapa ni CMB Bright TV Instagram package. Tumepita na Diamond Platnumz. Najua itafika kwa wahusika bwana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.